Nchi yetu inakwenda kufanya uchaguzi mkuu, madiwani, wabunge na rais. Kumbuka wabunge hao, bunge ndio wanakalia mambo pale. Kutoka kwenye wabunge ndio wanazaliwa mawaziri, ndio nchi. Kwa wakiingia wabunge ndivyo sivyo, watakalia mambo ndivyo sivyo, na ndiyo yatakuwa kwenye nchi. Kwa hapa tuna uchaguzi mkuu wa kupata viongozi ambao wataiongoza nchi. Kwa vyovyote watakavyokuwa, tutakuwa ndio viongozi. Tuna baraza linashughulikia mambo ya kanisa. Vyovyote watakavyo yaamua ndivyo watakavyokuwa kwa kanisa la nchi. Kwa si jambo dogo kivile. Tumetakiwa kuendelea kumsihi Mungu atokee kwa kanisa, atokee kwa nchi. Kwa tumie dakika ngapi hapa? Kama tatu. Wewe ambaye pia hukuwepo, lakini walau kwa pamoja tuseme kitu Mungu kwa ajili ya baraza, kwa ajili ya uchaguzi. Naomba usimame.
Baba, kanisa lako tunakuhitaji sana, tunakuhitaji mwaminifu, kwamba tupo Tanzania, ni Watanzania, tupo katika nchi hii. Wow, upo uchaguzi wa mwaka huu, viongozi
wale ambao Mungu watapata nafasi wawe ni wale ambao Mungu hofu yako ipo, na watu ambao wanajinyenyekesha kwako,
watu ambao watatenda haki, watu ambao hawatakalia dhuluma, watu ambao watasimamia kweli, watu ambao watasimama katika kusudi lako, watu ambao watafanya yale ambayo
Mungu yanakupendeza na ukamilifu. Oh Kristo Yesu, wape Baba ufahamu baraza, wape ufahamu ile baraza, wape ufahamu mwaminifu. Asante kwamba wewe umeenda kututokea
yakafanyike yale ambayo
Mungu si ya kuumiza, si ya uharibifu, si ya maumivu, si ya kuharibu, iwe ni kwa ajili ya utukufu wako.
Baba, asante kwa watu wako hawa,
na asante kwa hatua hizo ambazo Bwana umezifanya, nasi tumekuwepo mbele zako Baba, umetusaidia katika jina la Yesu.
Ona Baba
katika jina lako Yesu,
utuhurumie,
utusaidie, ututokee, ufanye Baba na Mwokozi
katika jina la Yesu Kristo. Amen.